لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حصت غنى، فوجدت أني خاسر.
Wasahbihi wasallam, amma ba'd.
لأجاريهم
Na kwa wingi tuzidishe kumcha Allah
بدوت شخصا آخر كي أتفاخر،
kwamba amewafikisha kuswali
حصت غنى فوجدت أني.
wasahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amewafikisha kuswali swala maghrib nyuma ya imamu, sema alhamdulillah. Na kwa wingi tuzidishe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi hadana lil khair wa ab'adana anil shar. Na kama shekhe alivyotangulia, malamia sikusimama hali ya kutoa mawaidha, nimesimama hali ya kukumbushana, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemaliza kila kitu isipokuwa ni kukumbushana. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, msimkhini Allah Subhanahu wa Ta'ala na si wengine bali sisi Waislamu ambao tunamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni Allah mmoja peke yake. Msimkhini Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana msimwendee kinyume Mwenyezi Mungu na mtume wake, akwenda kinyume ni kwenda kinyume na yale maamrisho yake ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amrisha maswali kwa kinyume chake maswali ni kumkhini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea anasema watakhunu amanatikum, na msizihini amana zenu. Pia anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amana kuzihini, na amana zenyewe ni zipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, wa antum ta'lamun, yani hakika nyinyi mnajua kwamba sisi tukifanya hivi tunazihini amana zetu. Qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Allah fi nisai, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake. Hizi ndio amana Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupa kwamba hawa wanawake, wa innahunna, hakika wanawake, amanatun indakum, ni amana zilizokuwa kwenu nyinyi. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasema arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ni viongozi ya wanawake. Sasa hizo wanawake pia nao ni amana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Faman lam ya'mur imra'atahu bis-salati, basi yule ambaye hakumwamrisha mke wake kuswali, walam yu'allimuha, na wala asifundishe swala, faqad khana Allah wa rasulahu, hakika amemkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bimaana mwanamke ukimwoa lazima utakuwa umejua majukumu yake, maana umwamrishe kuswali na umfundishe kuswali, na usipofanya hivyo basi hakika umemkhini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wastahaka min Allah, na inastahili kwa Mwenyezi Mungu kwa huyo mwanamume ambaye anashindwa kumwamrisha mke wake kuswali, al-uqubata, kuadhibiwa. Maana siku ya Kiyama huyo mwanaume ataadhibiwa, sababu alikuwa anajua kwamba usipomwamrisha mke wako kuswali, mke wako mwenyewe kuswali utapata madhara, utakuwa umemkhini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, lakini yeye afanye. Waliannahu, kwamba yeye huyo mwanaume lam yamtathil awamir llahi, hakufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Salati, kuamrisha watu wako nyumbani kuswali, ile hakuifanya ile haja yake kuwalisha na kuwavisha basi. Wastabir alaiha, navumilia juu ya swala. La nasaluka rizqan, Allah Subhanahu wa Taala anasema hatukuombi sisi riziki wewe kwamba ukiswali basi muda wako kutafuta riziki utaisha, tutakupa riziki sisi. Wewe hatukupi riziki sisi, nahnu narzuquka, sisi ndio tutakupa riziki wewe. Kwa hiyo swala na uchunge kabisa, usiwabe kwamba mimi swali ikiwa na dakika zangu 5 nzima hapa basi Mwenyezi Mungu atakosa riziki yake, bali ni wewe Mwenyezi Mungu anakuruzuku, sio wewe kumruzuku Allah Subhanahu wa Taala. Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni wa kwanza basi nasamehe, ikiwa nimekosea ni mwanafunzi sio ni shekhe. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, katika mambo ya kuwashajiisha watoto mojawapo ni kama haya. Hawa watoto wametoka mbali makwao, wanasomea, wamekuja kusoma katika madrasa yangu, na mimi ni ndugu yenu. Mimi nimetumikia katika msikiti huu miaka mingi. Kwa hiyo napenda niwalete wanafunzi wangu katika mahali nilipopita. Kama wanavyosema Waswahili, desturi ya simba hupita anapopita nyayo za baba yake.
Bilira bana.
Kwa hiyo mimi nilipita hapa, babangu alipita hapa.
Bilira bana madam.
Kwa hiyo nao nawapitisha hapa wapate baraka zenyu nyinyi ambao ni wazee wangu, ni ndugu zangu, tulikuwa pamoja hapa.
Karibu. Bilira.
Kwa hiyo inshallah nawashukuru sana, na nimekuja nao ni watatu. Inshallah kesho nitazungumza na Habibi, because kesho ni siku ya bayani, apate na mwingine mmoja inshallah. Nataraji wao pia watawapa dua hao watoto wetu. Kwa haya machache, salamu alaikum wa rahmatullahi. Nashukuru sana kwa kutoa muda wenu kuwasikiliza. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma barik lana fi azwajina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi amwalina wa barik lana fi kulli shay'in a'taytana birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
أجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر.